A leader who fears accountability is a leader who has something hidden. We stand here to declare that Narok is not for sale to corruption. Narok is not a personal business empire. Narok is a county for all its people, pastoralists, farmers, youth, women, elders, and future generations. To the MCAs and opinion leaders facing threats, do not bow to intimidation. Your courage is the shield of the people. Let us all demand transparency. Let us all demand development projects with money allocated. Let us stand against corruption. For Narok deserve better. For Narok deserve better. And Narok will rise when its leaders held accountable.
Hapa Narok yetu kutoka 2022 tumeona mabadiliko kubwa sana ya vitisho ya watu kupiga wengine kwa sababu anakosoa viongozi wengine ambaye hatufurahii. Tunataka kuambia serikali ikiongozwa na CS Mheshimiwa Murkomen, yeye ndio Minister wa Security katika Kenya hii. Tunajua tuko na serikali moja. Leo tuko hapa tukisema hiyo kitu hatutaki tena kuona Narok hii. Tunataka Mheshimiwa Murkomen achunguze hiyo maneno kwa sababu hatutaki mwanasiasa yeyote atafuga wa vijana ya kupiga wengine.
Mimi kukunyima kura yangu si jambo ambalo hatujalizoea hapa Kenya. Hiyo ni sheria na tunajua inafaa. Kura yangu nipitishe penye ninataka, na ninajua sheria na ninajua maneno ambayo naweza kuongea. Sisi tunajua kuna sheria na ni lazima tufanye kulingana na sheria.
Wanajaribu kuwapiga wale wengine maybe wasiendelee kwa sababu ati usemi venye wao wanataka. Na tuko na sheria ya Kenya ambaye kila mtu ako na sababu ya kusema mambo mazuri ama maendeleo venye itaenda. Kwa hivyo sisi tuko hapa kwa sababu hiyo. Insecurity imekuwa mbaya hapa Narok, na tungependa bwana CC wa Narok apate kuelewa hiyo. Bwana Murkomen ambaye ni CC wa National Government, CS wa National Government wapate kurekebisha, kwa sababu hatutaki kupiganishwa tukiwa wana Narok.